Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta naitibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watu wenye maono ya kiroho zaidi duniani. Watu hawa ni watu wapole na ni watu wasikivu, na watu hawa ni watu ambao wanapenda kuchunguza sana vitu vidogo vidogo, sio watu wa kukurupuka katika maamuzi, na ni watu ambao ukiwakosea wana tabia za kususa. Ni watu gani wenye maono ya kiroho zaidi duniani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu mwenye herufi inayoanziwa na herufi R, mtu huyu mara nyingi anasumbuka sana na maradhi ya chango, hasa kwa wanawake wanakuwa wanasumbuka sana na chango la uzazi, na kwa wanaume pia wanakuwa wanasumbuka sana na maradhi ya ngiri, namaanisha maradhi ya tumbo chini ya kitovu. Na mtu huyu pia mara nyingi akichelewa kula anakuwaga anapata maumivu makali sana chini ya kitovu, na tumbo linakuwa linaleta hali ya kuwaka moto. Namaanisha mtu huyu anasumbuka na vidonda vya tumbo. Mara nyingi mtu huyu anasumbuka sana na maradhi yanayohusiana na utumbo. Anaweza akapitisha siku mbili pasipo kuenda haja kubwa. Na mtu huyu ni mtu ambaye msiri, na mara nyingi anapenda kufanya vitu vyake katika njia za siri, na pia ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kufahamu ramani za michoro ambayo zinawashinda watu wengine. Na mtu huyu pia mara nyingi anapenda sana kusoma vitabu na anapenda kufuatilia sana historia za kale, na ni mtu pia anapenda sana kufuatilia tafiti zinazohusiana na tiba za miti, namaanisha tiba asilia. Mara nyingi mtu huyu ni mtu ambaye anapenda kuchunguza sana vitu vidogo vidogo, anakuwaga havipuuzi. Mara nyingi anaamini kwamba vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo huwa vinaleta shida pamoja na matatizo, na ni mtu afanyi maamuzi kwa kukurupuka mpaka ajiridhishe katika moyo wake, ndipo anapoamua kufanya jambo. Mtu huyu ni mtu ambaye anakuwaga na walimu kichwani, namaanisha ni mtu mwenye marohani, ni mtu ambaye anakuwaga kama na majini. Mtu huyu ni mtu mwenye maono ya kufahamu mbeleni nini kinaenda kutokea na kitu gani ambacho kinaenda kujiri. Na mtu huyu pia ni mtu mwenye kupenda sana kufuatilia mambo ya kidini na mambo ya kiroho, na ni mtu mcha Mungu, na ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kumfanyia mtu dua au mtu maombi mwenye shida na yale matatizo ambayo yanamsumbua mtu yakawa ni yenye kutoweka. Ni watu ambao wanakuwaga ni watu wenye aibu sana, Hasa katika jamii iliyowazunguka. Na hata anapokuwa amempenda mtu kwa ajili ya mahusiano ya kimapenzi, anakuwaga ni mtu mwenye aibu sana kumwanza mtu na kumwambia vile ambavyo anajihisi ndani ya moyo wake na ambavyo alivyokuwa na upendo mkubwa na yule mtu ambaye anampenda. Anakuwa anaogopa kuanza kumwambia, anaona je, nikimwambia akinikataa sura yangu nitaiweka wapi? Lakini ni mtu mwenye maono, na anapokuwa katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi, basi mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye wivu mkali sana, na ni mtu ambaye anapenda kuchunguza vitu vidogo vidogo, anakuwaga havipuuzi, kwa sababu anaamini vitu vidogo ndivyo vinavyoleta matatizo. Na kutokana na nguvu ya maono aliyokuwa nayo katika maisha yake na ukubwa ambao Mungu amemwekea wa kifalme ndani ya mwili wake, mara nyingi anapenda kumuhusia mpenzi aliye naye kwamba hiki unachokifanya hapana, kitaleta matatizo. Basi anapokuwa anasimama katika ukweli zaidi na katika haki, mpenzi wake anakuwa ni mtu mwenye kumchukia na kuanza kumwona kwamba ni mtu ambaye anadharau, ni mtu ambaye anahitaji kumpanda kichwani. Na mara nyingi wanawake wenye herufi zinazoanziwa na R au F wanakuwaga ni wanawake ambao wanaachika kutokana na ukweli waliokuwa nao kwa wame zao. Sio kwamba ni watu ambao wahuni, ni watu ambao waaminifu kwenye mapenzi, lakini wanaachika kutokana na wanapenda kusimama katika ukweli, na akisimamia jambo anapenda kulirudia, kulielezea. Anakuwa anaonekana kama ni mtu mwenye gubu, mwanamke ambaye hana nidhamu. Basi mara nyingi wanakuwaga wanatelekezwa na kuachwa, na mahusiano yao yanakuwaga yanakufa kwa mfumo huo. Sio kwamba yanakufa kwa sababu wao ni wahuni. Na hata kwa wanaume pia mahusiano yao yanakuwaga yanavunjika kwa mfumo huo, kwa ajili ya kusimamia ukweli na haki, kwamba hiki sikitaki. Mara nyingi anapenda anachokuwa anazungumza basi kisikilizwe na kitekelezwe na mpenzi aliye naye. Kama mpenzi hatotekeleza, basi amani ndani ya nyumba inakuwepo inatoweka. Na pia mtu huyu mara nyingi anapenda sana kuangalia movie, hasa movie zinazohusiana na tafiti mbalimbali zenye kufundisha elimu mbalimbali. Na pia mtu huyu pia anapenda sana kusoma vitabu vya dini na anapenda kufuatilia sana mambo ya kiroho yanayohusiana na Mungu, na pia anapenda kusoma vitabu vya kale vyenye historia mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kale, na anapenda sana kujifunza vitabu vinavyohusiana na tiba zinazohusiana na miti. Na pia mtu huyu ni mtu ambaye pia ni mtu msikivu, ni mtu mwelevu anapokuwa anaelekezwa kitu, na mara nyingi wanapenda pia kufanya kazi za utangazaji wa radio, namaanisha upresenter. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za kimaisha, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio na unahitaji kujifahamu wewe ni nani kwa undani zaidi, na ulikuja duniani kwa ajili ya nini, na nini ufanye ili ufanikiwe. Siku yako ya bahati ni ipi na siku mbaya kwako ni ipi? Na pia kama unavyoona hapo ofisi yangu Daktari Mussa, nina kila aina za dawa mbalimbali. Nina dawa za mivuto ya biashara na nina dawa za mvuto wa mapenzi wa kufanya upendwe na uheshimike na mpenzi uliye naye. Na pia nina dawa za kuondosha nuksi, nina dawa za kusafisha nyota na kuipandisha nyota na kupandishwa cheo kwa bosi uliye naye. Na pia kama utahitaji pia pete za bahati, pete zenye madini original zenye kuendana na ufalme wa nyota yako. Na pia kama pia utahitaji pete za majini, Pete za kukupa kibali cha kupendwa na kusikilizwa, pete zilizofanyiwa kafara za viumbe mbalimbali. Na pia kama unahitaji pia ujiongezee elimu za kiroho, ufahamu tiba zinazohusiana na mitishamba, unahitaji elimu za kuita viumbe mbalimbali, aidha majini, umiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio? Unahitaji kutimiza ndoto zako unazozipambania usiku na mchana? Usisite kunitafuta Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe hapo chini na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa Daktari.